Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ni kawaida kabla hatujaanza darasa tuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wengi wametuhusia dua sehemu kama hini. Kuna wenye matatizo wametuambia tuwaombe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Na sisi wenyewe pia tulioko hapa na tuwafuatiliao hatukosi matatizo. Kwa hiyo tumuombeni Mwenyezi Mungu, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Kila mwenye shida Mwenyezi Mungu amuondolee shida yake. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awatengezee kazi zao. Ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema. Ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wasokuwa na vijana Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye vijana Mwenyezi Mungu atusilihishie vijana zetu. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Waliokuwa mbali na familia yao Mwenyezi Mungu awaweke karibu. Walioteta Mwenyezi Mungu awajalie wapatane. Wajawazito Mwenyezi Mungu awajalie wajifungue salama salimini. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kadhalika bila ya kuwasahau wale ambao kwamba huwa ni sababu ya madarasa kama haya kuonekana na wengine kwa kujitolea kwa njia yoyote, na wao Mwenyezi Mungu atawatakabalia na awape matlaba yao. Amin, amin. Darasa letu bado tuko katika ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alozungumzia mambo matatu ya kutuonesha umuhimu wa mtu akiwa na imani ajiangalie katika mambo haya matatu. Na moja tumelizungumza kwa urefu sana, nayo ni hadithi iliyopokewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Hili ni la kwanza. La pili, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Hili ni la pili, tulianza kulizungumzia umuhimu wa jirani. La tatu, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu. La nne ni kumtukuza mgeni. Tulianza kuelezea umuhimu wa jirani na kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema kwamba Jibrili hakuacha yuanihimiza umuhimu wa jirani, namna gani yatakiwa Muislamu kuishi na jirani, mpaka nikadhania moja katika warithi watakao kumrithi maiti ni jirani. Yani vile alivyokuwa kwa Jibrili akimuhusia, yalla hala hala jirani, hala hala jirani, hala hala jirani, ni mpaka nikaona kwamba sasa jirani nitakuwa ni mmoja katika wenye kurithi. Ndugu zangu Waislamu, imani juzuu nyingi imetashaab, yani imeingia katika tandu za muamala, kuamiliana na wendani wako. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia katika hadithi iliyoko katika Musnad ya Imamu Ahmad, hadithi yenyewe imepokewa na Sayyidina Umar, la yashba'u almu'minu duna jarihi, mumin hawezi kushiba ikiwa jirani yake hajashiba. Ukimwona mumin ameshiba kisha akawa wasema alonandaa shauri yake, Hoyo si muumini. Muumini ni yule ambaye kwamba hashibi yeye mpaka ahakikishe jirani yake ameshiba. Pengine itakuja swala, lakini ustadhi, siku hizi wewe kila ukipita kwenye nyumba, hodi, salamu alaikum, jirani hamjambo, utaambia ule mbea naye penda kuyua hali, si apite tuende zake, takiani kusalimia salimia kwa wala hata kikusalimia. La, yatakiwa tujuliane hali. Si lazima kumuuliza vipi, umekula, umeshiba, lakini kama wewe ni kweli una hurka wataka kujua wadhi wa mwendani wako, utaweza kuijua min khilali auladihi, kupitia watoto wake. Oh, mashallah, angalia kitumbo, onesha usiku ulapiza wewe, usiku hunwa mai tu tukalala. Watoto hawana siri na watoto hawajui pizza. Pizza nini? Ah, nyinyi kila siku hula pizza. Ah, hatujawahi kula pizza. Utajua miskini ya watoto wana shida. Tafuta ndia yoyote ya kuweza kuwafikishia. Maana kuna watu wengine Mwenyezi Mungu amewajalia wana ifa. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia yahsabuhumul jahilu aghniyaa min ata'affufi. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewapa ifa, hawawezi kuja kuelezea shida. Aradhi ya washejiko kila siku kuwe hutoka moshi uone yeye hupika, lakini kumbe ni kuni tu huwaka, kubangaiza mazingara, watu waone kwamba huku huliwa na kumbe hakuliwi chochote. Kwa hiyo wewe wale watoto wadogo ndio waweza kukupa nidhamu ya ukamilifu ya maisha yanayoishi ndani ya nyumba, lakini isiwe ni kutaka kujua tu wala hutaki kusaidia chochote. Angalia al-Imam Ali Zainul Abidina bin al-Hussein, huyu alikuwa akigawanya chakula usiku nyumba za maskini na watu hawakumjua. Alijulikana kwa mambo mawili kwani yeye. Jambo la kwanza, wakati akioshwa alikuwa na alama kwenye maungo, alama kwenye haya mitulinga, kwenye sehemu ya mabega, kwa kubeba yale maguni mifuko usiku kupelekea maskini. Hizi alama za nini? Ah, huyu ndo abeba mifuko kugawanya majumbani usiku. Ya pili, ile kheri ilikatika baada ya kufa yeye. Watu kawa kila mtu watu walikuwa alfajiri akitoka kigunia cha unga hapo mlangoni, akitoka asubuhi kigunia cha unga mlangoni. Nani huyu aletao? Mtu gani huyu? Alladhina yunfiquna amwalahum sirran wa alaniya. Wanazuoni watuambia aya hii hakuna mtu wa kwanza aliyoitabikisha ila ni Sayyidina Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo na huyu ni mjukuu wake Ali bin al-Hussein bin Ali bin Abi Talib, alikitoa sadaka za siri, na Mtume swalla sallam aliisifu sadaka ya siri, atambia sadaqatu sirri tutfi'u ghadaba rabb, sadaka ya siri huondosha hasira ya Mola. Lao umefanya jambo la kumuudhi Mwenyezi Mungu, wataka Mwenyezi Mungu asikukasirikie au aondoe hasira alionayo, toa sadaka kwa siri. Tena sadaka ya siri ni kama vile alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta la ta'lama ya shimaluhu ma tunfiqu yaminu, mkono wako pia usijue umetoa nini. Ha, sisi yeo twajua tumetoa nini na twajua tumempa nani. Tena baada ya ukimwona mwambia vipi, alhamdulillah, amana imefika. Unajua hakuaminiki siku hizi, sikuwa hakuaminiki siku hizi. Wataka ujue kwamba ile amana haitoki kwake, yatoka kwangu. Kwani wewe umetoa kwa ajili ya nani? Kio kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna kwenda, hakuna computer semaje ile computer error, sio system error kwamba zimeingidangana hesabu za Bashiri zimeingia kwangu. Hakuna kwa Mungu namna hiyo. Akitoa ni Bashiri zitakwenda kwake direct, hata watu wakajua ni mimi nilotoa, lakini Mwenyezi Mungu kwake hakuna namna hiyo. Watu wote wakawasema fulani mashallah ndo alishao mji, fulani mashallah ndo asaidia mji, fulani mashallah ndio asaidia maskini, fulani mashallah ndo asimamia mayatima. Zile mashallah zote wewe yako upata ile mashallah, lakini thawabu yapata yule alonipa mimi nitoe. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna system error kabisa.
Kwa hiyo hakuna sadaka muhimu kama sadaka ya siri, na ukimpa jirani yako ni bora zaidi, na jirani akiwa ni jamaa yako ni bora zaidi, na jirani akiwa ni Muislamu ni bora zaidi. Jirani hata kama si Muislamu ana haki ya ule ujirani. Umetinda nyama ya sadaka, mpe jirani, utapata thawabu. Sema huyu sasa si Muislamu, la, mpelekee. Kwani nani aliyokuambia sadaka haifai kupewa kafiri? Zaka ndo hafai kupewa sio kwa Muislamu, zaka peke yake. Lakini sadaka, Mtume swalla sallam asema kullu kabidin ratbin sadaqa, ini lolote lilokuwa maji maji, yani lilokuwa hai, ukilipa chochote waandikiwa thawabu. Haina maana kwamba huyu si Muislamu kanena sitaki kumpa, la, mpe. Na uangalie karaba yako, jamaa zako. Mara nyingi wanaodhalilika ni jamaa ya matajiri kwa kutaka kufanya karaba, kutaka kufanya sadaka kwa watu wa mbali. Sadaka ni sadaka. Mtume swalla sallam atuambia as-sadaqatu ala al-miskini sadaqa. Sadaka ukimpa maskini yoyote huhesabiwa ni sadaka, lakini akasema wa hiya ala dhi qaraba ajrani. Ama ile sadaka ukimpa jamaa yako utapata thawabu mara mbili, sadaqatan wasila, utapata ni thawabu za sadaka na ni thawabu za kuunga zao. Leo kuna watu husimamia mayatima lakini nyumbani hukudhalilika. Leo kuna watu hulisha wajane, nyumbani hudhalilika. Huyo hatakabaliwi sarfan wala adla. Wabda biman taulu, Mtume sema anza yule ambaye anakulazimu. Kuna watu husaidia marafiki na hasaidii wazazi wao, bali kuna watu huwajengea marafiki hawajengei wazazi wao. Kuna watu ukienda ukaambia hii nyumba ya mzazi wake fulani, utashangaa wewe. He? Huyu juzi amemjengea rafiki yake kibonge cha vila, rafiki, lakini mzazi wake si rafiki yake. Subhanallah. Anda mzazi wako, anda mke wako, hata mke wako. Mke wako pia ukimpa chochote wapata sadaka. Mtume swalla sallam asema hatta ma taj'ala fi fi imra'ataka, hata kile ukiekacho kwenye mdomo wa mke wako waandikiwa sadaka. Mnunulia mke wako mshakiki sadaka, mnunulia skirimu sadaka, mnunulia hiyo pizza sijui sadaka. Maana siku hizi kila mmoja pizza pizza, umekuwa hata tena mikate ya mofa. Kina mofa amewatia kina baba mafurushi peke yao. Vijana siku hizi wote wataka mapiza, mapiza ndo huwa pizza sasa, makemikali mingi, upate mkate wako ule wa mtama, siha tupu, sadaka. Lakini utaona watu husahau familia, hasa watu wa nyumbani. Yani mtu ona ni atakuwa hakuendelea, yani abebe kuku, abebe chipsi, abebe pizza mpaka nyumbani. Mambo ya hakiingiliki. La, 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 sadaka, nuilia sadaka. Kwa hiyo kumwangalia jirani, wewe ushibe, jirani alale na ndaa. Mtume swalla sallam asema la yashba mumin duna jarihi, mumin hashibi bila jirani yake kuwa ameshiba. Na hadithi iliyokuwa katika Mustadrakul Hakim, Mtume swalla sallam atuambia ma amana bi, hajaniamini mimi. Sikiza, hajaniamini mimi. Mtu gani ya Rasulullah? Man bata shab'ana, atakaye kulala ameshiba. Wajaruhu ila jambihi ja'i wa huwa ya'lam, na jirani yake ana njaa na yeye ajua jirani yake ana njaa, waate wafilie mbali. Na saa ingine wewe utamkhini yule jirani kwa makosa ya mume, maana waume wengine wao wakisha kupata marungi hataki kujua nyumbani kumepelekwa nini. Wewe wajua hali ya jirani yako, hula marungi akawata watoto na mke na njaa, ukasema mimi bwana nikiwasaidia hawa, huyu mume atazidi kufanya nini? Kupotea, si ndio? Yaani mume litazidi kuona inshaukata sasa, shapata kulishia lile, kuna lile mume bwege lapeleka chakula sasa, kama alikuwa usaga nusu utasaga kilo. La, wewe wasaidie bila ya yeye kujua. Na hapa yatakuja masala, je, yafaa kumsaidia mke wa mtu bila mumewe kujua? Wewe usimsaidie ni mke, saidia ni jirani. Kuna maswala kujuana, sio jirani vipi, hujambo? Wewe hutaki kujuana, wewe utakupeleka msaada tu, huna haja ya story, nipe namba yako basi, kama ninaye kije M-Pesa nikutumia. Mwambie mke wako, Mwambie ukhti yako, tumia ndia iwe haitokuwa na tashwishi wala fitna baina yako wewe na jirani yako. Lakini watu wengine utaona hawajali, usema shauri yake, atakwenda kupambana na Mola wake. Na wewe pia utakwenda kuulizwa katika masuhulia ya jirani. Ni jirani yako, umesimamisha haki ya jirani kwake yeye. Kwa hiyo ni lazima tutunge jirani, tutunge. Tuna sherehe, tuna shughuli, tuwazungumzie. Sio katika masala ambayo kwamba ni mamoja ya kumuudhi jirani. Mtu ana harusi, washa tepo mpaka alfajiri, shauri yenu, mtalala, mgonjwa atazidiwa, apandwe zaidi. Haifai jamanini. Tumcheni Mungu. Na siku hizi kuna maspika hayo, salala Muhammad. We ukilala kitandani hukurusha namna hii, na magoma na nyimbo mbaya, haifai, haramu. Sema ati kuna furaha ya harusi. Furaha ya harusi kuudhi majirani kwa ajili ya harusi hiyo, sifanywe harusi. Haram, haram, kuudhi majirani ni haramu. We angalia mgonjwa, mtoto mdogo ameruhusiwa hata kwenda msikitini asiswali jamaa. Wewe wataka usiwalaze kabisa. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kiingia miezi ya Madisemba hapa, majirani na majumba mengine ni haya sasa, majumba yote yamefungika fungika. Mziki haupati hata kwenda mahala kwingine, hupigwa ngoma afiongwa mrahamu, haifai. Kisha pangine wale jirani utakula hizo ngoma, pilau itapikwa ende kwa pekee wengine, wale majirani hata pilau hawapewi. Angalau ngawe usiku umewakeshesha na mangoma asubuhi, ngawa wapumbaze wapeke na wao, ngaa ile biriani wanene si haba. Usiku hakutulaza, mtana tutapata kulala. Jirani, kuna chakula mtaletewa, musipike. Manake lalani ule usingizi wa usiku, lalani sasa. We usiku hukuwalaza na mtana waketi wasilale wapike. Angalau katiti we haiyambo. Kwa hiyo kumuudhi jirani ni kitu kibaya sana katika Uislamu. Mwanamke alikuja akaelezewa Mtume swalla sallam, akamwambia ya Rasulullah, inna fulana sawama qawama. Kuna mwanamke sawama, yuwasimama sana usiku, yani yuwafanya ibada sana usiku. Sawama, yuwafunga mtana mzima, yufunga. Qawama, qaima lillahi subhanahu wa ta'ala, apenda kuinuka kufanya ibada usiku. Walakinaha tudhi jaraha, lakini huudhi sana jirani yake. Nini hukumu yake ya Rasulullah? Asema innaha fil janna, innaha fin nar, innaha fin nar, taingia motoni. Swala hazimfalii, saumu hazimfalii, kisimamo cha usiku hazimfalii. Meudhi jirani tu. Ha, wewe hata witri uswali. Huyu usiku mzima ufanya ibada, huyu mitana kila siku hakosi saumu za sunna, lakini alikimuudhi jirani haingii peponi. Mtume swalla sallam asema haya, wewe kusengenya kwako usiku mzima hulala, au kiwa hukulala huangalia zipindi. Ana usione usiku ufanye usimama ukaona na wewe usiku na mimi pia usiku silali. Juha alisikia shekhe utoa darasa fadhila za kukesha usiku. Juha akanena, Sheikh, alhamdulillah mimi nina miaka karibia 30 sasa ukesha usiku. Amuuliza ufanya nini? Ambia au kesha tu, kaangalia TV mpaka alfajiri basi. Kukesha kwa ajili ya ibada, sikukesha wewe keti na TV, hiyo ni ibada hiyo. Sasa huyu ufanya ibada usiku mzima, lakini Mtume aseme kwa ajili tu amuudhi jirani yake, innaha finnar, ataingia motoni. Haya, wewe waudhi jirani, huna qiyamul leili, huna saumu za sunna, waitarajia pepo kwa ndia gani? Pepo waitarajia kwa ndia gani? Subhanallah, angalia haki ya jirani. Bali jirani watakaomsaidia katika masala mengi sana, na leo hakuna watu watetao kama majirani, na majirani haswa wakiwa Waislamu. Sijui wallahi sisi Waislamu huu Uislamu tumeusoma vipi? Leo ukimsikia mtu kwambia bwana kuna mtu atafuta nyumba, kwambia mahala fulani, kule Uswahilini, muulize Waswahili Dini gani? Kwambia Waislamu hataki. Basi takupeka kwa Mayahudi, una hiyo tukupeka Jerusalem. Yaani kila mmoja ukimbia uketi na Waislamu. Kwa nini? Lipi lilotufanya sisi tuwe twakimbiana? Hatuna kiongozi, hatuna uswa, hatuna kudwa. Kwa nini tuwe twakimbiana? Na zamani miji hii tulitengeza pamoja. Wewe ukiona mahala popote majengo yuwa ni mahala pa Waislamu tu. Kwa nini hivi sasa majengo watu hawapataki? Ukwambia Uswahilini. Yaani mahala Uswahilini ukwambia mimi sitaki, kule kuna Uswahili mwingi. Kwa nini Waswahili Waislamu lakini hatupendi kuwa karibu? Mtu radhi ende akaishi na watu, hamuyui jirani yake. Safari moja nimeenda Dubai, kashukia mahala, muuliza, nyie hapa majirani za hapa hakuna mambo ya jirani. Kila mmoja aongea na gari yake akatoka, hakuna hata kusalimiana. Mimi sisi hata huyu aketio kuliani mwake hamuyui nani, aketio kushotoni mwake hamuyui nani. Hakuna masala ya ujirani. Hakuna time. Na wao kwa nchi za Kiarabu, nchi za Kiislamu, lakini hawana time. Kwambia tumekuya huku, yeye kwambia huku ni uzunguni. La haula wala quwwata illa billah. Nyinyi mko Arabuni, mwanena mko uzunguni. Hakuna mambo ya ujirani ujirani. Yaani mtu aweza akafa, maiti ikatoka, akazikwa, nyumba ikazanywa na wendani wake wasiue. Labda akiona gari sasa imebadilika nyingine, huku kumekuya watu wengine. Haitakiwi namna hii. Aljaru qabla dar. Unaona? Mwanzo jua jirani kabla kujajua nyumba. Jirani yako nani? Muislamu, atakusaidia ngaa katika dini, ataweka mazingira ya kidini, utasikia angalau kasida, utasikia angalau Qur'ani. Honde mahala vijana wakiinukia na huimba nyimbo haleluya. Hai, shauri lalamika na nani? Maana nyimbo zetu yao zote hazimsabihi Mwenyezi Mungu, hazimtakasi Mwenyezi Mungu, hazimuelezei sifa ya Mwenyezi Mungu. Pengine nyimbo za shirki tupu. Kisha utalilia na nani wewe? Na hayo masala ya kuweka nyimbo pia, hata kama Qur'ani, fungua kwa kiasi chako, siwatafashi wengine. Sema bwana Waislamu bwana utafshika na Qur'ani. La, Mtume swalla sallam alimkataza mtu kuinua sauti kwa Qur'ani, kwamba kuna mwendani wake amelala ndani ya msikiti, akamwambia usimuinue alolala, soma kwa kadiri yako. Sema mimi nafungua Qur'ani. Kuna watu wanapenda kusoma, wapenda kufungua Qur'ani usiku mzima. Fungua saizi yako, sio fungue usikilizishe mtu mzima. Wala hawapendi Qur'ani, ni urongo, hucha majini. Huu ndio ukweli. Watu hucha majini. Hapo kwa jirani kuna jini kazenge kaseti ya ruqya, basi itatiwa. Si mapenzi ya Qur'ani, ni lengo Mungu atuhifadhi na jini. Alhamdulillah, Mungu kutuletea majini angalau majumbani utoa maQur'ani. Lakini ilikuwa hakuna Qur'ani. Wewe ukiinuka ni mwimbaji fulani na nyimbo mpya ingiao kila nyumba itaka kusoma, kuwashwa, wayue na wao pia wamenunua. Lakini sasa kwa kuogopa majini, maana majini yameingia majumbani kweli kweli, nasallallahu salama wa afya. Na pengine hata si majini, watu utishana tu, wengine si majini. Na muendeao ukimwendea mtu kumwambia bwana kuna jini huyo, nini ataka kufanyia zunguo? Hakuna jini wa mtana wala jini wa usiku. Lakini khalas, Mungu ametupa mitihani, tumeikimbia Qur'ani kwa kuipenda raghma, yani tutake tusitake, tumekuwa twaiwasha Qur'ani. Kwa hiyo wewe ukiwasha Qur'ani, mtunge jirani yako, usifungue kwa sauti kubwa ukamuudhi jirani. Hata kwa Qur'ani fai kumuudhi. Pia itakuwa masala ya maspika haya misikitini, kutungwa majirani. Ngine swala za alfajiri uswaliwe na maspika ya nde, masala yatakayozungumzwe yaangaliwe. Kuna umuhimu gani kuswaliwa alfajiri kuwashwa maspika ya nde? Kuna wagonjwa wakati kama ule, kuna vijana watoto pia yatakayaangaliwe. Hata kama mimi ya Kiislamu, lakini kuna jamanini, kuna watoto wadogo, tuwafikirieni na wao hali yao. Tosha ule muadhini kuswaliwe na maspika ya ndani alfajiri, kunani maspika ya nde alfajiri? Wengine magonjwa jamanini, wengine wako kwenye ada, wanawake hawana swala. Wewe lazima mtu atake asitake. Na pengine upate imamu akisoma utafikiri hutolewa roho vile isomavyo ile Qur'ani, badala ya kupumbaa wewe atamani amalize. La, Kwa hiyo ni masala yote yataka kutungana, jirani, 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 tutungane jirani. Masala ya tatu ni ikramu dhaif, ni kumkirimu mgeni. Mgeni katika Uislamu amepawa kipawa mbele. Mgeni atakiwa aangaliwe. Na mgeni, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia adhiyafatu thalathatu ayyam, ugeni ni siku tatu. Ugeni ni siku tatu. Je, siku zote tatu ni lazima? Lazima muangalie siku zote tatu? Wamekhtalifiana wanazuoni. Ile siku moja wanazuoni wasema ni lazima, lazima ni haki yake, na ndio mmoja katika wanaopewa zaka kwa ajili ya deni ni mtu alotukua deni kwa ajili ya kumwandalia mgeni. Yaani umejiwa na mgeni, huna uwezo, ukenda ukatukua deni. Lao kuna, yani sharia ya Kiislamu kuna zaka zimewekwa, wewe wafaa kupewa zaka kwa sababu una deni, deni lenyewe la kumkirimu mgeni. Angalia kwa haki hadi ya kuwa mgeni ametukuzwa, umeruhusiwa, nenda katukue deni, alafu wafaa kulipwa, hata kama ni tajiri, hata kama ni tajiri, umetukua kwa ajili ya kumwandalia mgeni. Lakini hiyo siku hizi hakuna atakaye tena wageni. Kwambia mgeni hoteli, hakuna apendao wageni, hawayui siri ya wageni. Angalia wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuja bwana ni mgeni kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume ikawa hali yake hawezi kumtukua mgeni kama ule. Mtume akawauliza masahaba, nani atamtukua mgeni wa Mtume huyu? Kuna bwana mmoja akamwambia, mimi ya Rasulullah. Na yeye hajui nyumbani kuna nini. Angalau sisi tukishakutoka twajua program yeo huko nyumbani ni chapati na kima au chapati na maharagwe au ushajua. Wengi katika sisi maisha tunaoishi hujua leo usiku program nitakula kadhaa. Zamani watu walikuwa wametoka hawajui, wakija nyumbani wakikikuta hula, hawakukuta hulala. Ule bwana akaja na mgeni baada ya swala isha, akaja naye ule mgeni nyumbani, akamuuliza mke wake, kuna chochote umeandaa? Akasema ni hichi na hichi ni cha watoto. Ambia hichi cha watoto wape watoto, hichi chetu tumpe mgeni, maana ni kila mimi na mgeni, mimi sitoshiba, mgeni hatoshiba. Kwa hiyo wewe tutengezee hichi, tutakula mimi na mgeni, nitajua namna gani mimi ya kumfanya mgeni yale. Fi'lan, zamani hiyo alikuwa hakuna masala ya taa, ni kibahalulu, ni mwenge ule moto wa moto kuwaka. Chakula kilipoetwa, ule bwana akafanya kama kupeleka mkono namna nini, akakipiga kile kibahalulu kikaanguka. Lakini mgeni ameshaiona sinia iko wapi, na madamu ameshaiona sinia iko wapi, bila shaka mdomo hauna haja kuonekana, wa huyu hakuna ataka kupeka puani hapa. Ule mgeni kawa hula, ule bwana akawa humsongezea chakula ule mgeni, mgeni hula tu mpaka kile chakula kilipomalizika, mgeni akaona huyu mwandani wangu hula na mimi. Ule akizungumza naye, basi habari ya safari, uona hula, kumbe hali chochote, hujifanya tu utafuna, lakini chakula chote mwatia mgeni. Akala ule mgeni, maliza, kaenda mpa mahala akalala. Asubuhi amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, Mwenyezi Mungu ameshangaa na tendo lako wewe na mke wako juu ya mgeni wangu. Imeteremka aya haswa, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, huathiriwe ndani wao hata kama wao wana shida. Yeye ana shida, hahitaji chakula, lakini akaweza kumwatia mwendani wake. Hakuna tena haya, nadira kupata. Kwambia kula wewe, kila wewe mimi nitashiba. Haya maneno tu huambizana kwenye simu tena, lakini ukweli wa mambo si hayo. Sasa mke wangu, chakula kilobaki ni hichi. Na mimi usikia ndaa kweli mke wangu. Hakuna kukwambia basi kula wewe mke wangu, mimi ukila wewe mimi nitashiba. Hakuna uloshiba mimi nitashiba yeye mimi.
Lakini angalia watu Mwenyezi Mungu awataja ndani ya Qur'ani, wayuthiruna ala anfusihim, hata kama wao wana shida, lakini huyu ni mgeni na mgeni ni haki yake kukirimiwa, akamkirimu mgeni. Ikramu dhaif min al-iman, kumkirimu mgeni ni katika iman. Adhiyafatu min makarim al-akhlaq wa adab al-islam, kumkirimu mgeni ni katika makarim al-akhlaq, ni katika tabia njema. Na ilikuwa katika kukirimu mgeni hata kabla ya Uislamu, mgeni alikuwa akikirimiwa, na ndiyo sababu ya ruqya. Ruqya yani zunguo. Mimi sipendi hata kunena ruqya. Ruqya ni Kiarabu. Zunguo, hiyo ruqya, zunguo, hili zunguo. Sababu ya mpaka kupatikana hadithi ya zunguo hiyo ruqya ni kuwa wale jamaa walikataa kuwafanyia nini? Kuwafanyia istidhafa, kuwafanya wageni. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituma watu kwenye msafara wende. Katika kurudi wakapita kwenye kijiji, wakawambia jamanini, sisi ni wageni hapa. Na Waarabu walikuwa na kawaida, ukisha kumwambia mimi ni mgeni, ukwambia ahlan wa sahlan, akakutindia tindia mbuzi. Wale jamaa akamwambia hatuna nafasi ya kuwa, hatuwajui wageni nyinyi. Wakakataa kuwakirimu kama wageni. Sikiza makini hapa, nataka munisikize makini hapa. Walipokataa kuwakirimu kama wageni, wale jamaa miskini ndazi washishie, wakabidi walale lawia, tumbo ndera, yani matumbo ndazi washishie, na walikuwa hawawezi kuwasilisha safari, ni usiku na ni hatari. Mwenyezi Mungu akaleta hukumu yake. Ule kiongozi wa wale jamaa waliokataa kuwaalika akaja akaumwa na scorpio, nge kitumbo. Ule nge kitumbo akikuuma ni mfano wa nyoka. Ikawa ni afanyiwe dawa afanyiwao, lakini hayatopokwa. Lakini wao wayua katika dini zao. Nafikiri sisi twaona hata waso kwa Waislamu utasikia mtu amepelekwa kusomewa, si ndio? Si mshaona? Sawa, wewe kweli usomewa kweli au hudanganywa, lakini husomewa. Hata dini sio kwa Kiislamu. Na hapa ndo nkanena, sikizeni uzuri, nataka niwape hukumu kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Wale jamaa wajua kwamba kuna kusomewa, kuna kisomo ukisomewa hutatukiwa na matatizo ulionayo. Tuko hapa. Hawa si Waislamu. Wakaja kwa Waislamu wakawaambia, hal minkum raqi, hal minkum raqin, kuna mzunguaji, kuna msomaji ruqya. Tunene kwa lugha ya sasa, maana matulazimisha tunene ruqya. Zamani wenyewe ilikuwa raha, kuna yua kufanya zunguo. Wao waamini kwamba kuna zunguo, lakini wao hawaliui na si Waislamu. Hapa twapata kwamba zunguo liko kabla ya Uislamu, zunguo liko kabla. Jamanini, nataka munifahamu vizuri hapa. Nina pointi nataka niigonge leo. Sikuipanga lakini imekuja yo wenyewe, imejileta. Wateni twende nayo. Zunguo ni maana liko kabla ya Uislamu, na mimi nimewapa dalili nyingi. Mwaona nyinyi, kuna wasoko Waislamu upelekwa kaona amepelekwa kusomewa, ameitwa padri sio amemsomea, kwamba wao kwao kuna zunguo na sisi kwetu kuna zunguo. Sasa mmoja akajitolea akasema mimi najua kuzungua. Akaja akamsomea Suratul Fatiha. Hii Suratul Fatiha hii alhamdulillahi rabbil alamin mpaka mwisho. Ule bwana fakaannama utlika min iqalin, ni kama alikuwa ametiwa pingu kafunguliwa, kawa mzima kwa Suratul Fatiha. Alimzungua kwa Suratul Fatiha. La, nirudi nyuma, nimeruka. Kabla hajamzungua, alipokuja kuuliza, je, kuna mzunguaji? Akasema niko mimi. Akasema tunataka mumzungue fulani. Akasema la, hatutomzungua mpaka mukubali. Nikimzungua tutina qati', Utatukatia sehemu fulani katika mbuzi mlionao. Katii ni mbuzi kiasi fulani, kama wewe una mbuzi 30 utupe na sisi kama mbuzi watatu. Yani mimi niko tayari tamzungua, lakini kwa sharti. Sharti yake nataka chapaa mapemani yuwe. Yani wewe umempeka mtu mahala ana jini, mwenye kutoa jini akwambie bwana huyu ana jini, mimi simtoi jini mpaka uniwekee 10,000. Ndo maana yake. Ndio maana yake. Mimi sikuzungu, ustadhi nitaka kuzunguliwa sawa, lakini mimi nikizungua ni kwa 5,000. Ha, hakuna cha he. Hawa walimwambia hatukuzungui mpaka tukubaliane mtatupa katii. Akamwambia sawa. Ule bwana haya zungua. Akasomewa Suratul Fatiha peke yake. Ule bwana akapoa. Ule bwana akapoa. Wakapewa mbuzi. Sasa suala likaya hawa waliopewa mbuzi. We bwana, uliwahi kumuona mtume akimzungua mtu? Sijawahi. Mbona umejifanyia? Meona mimi najua Qur'ani, wanunazilu min alqur'ani ma huwa shifa, Qur'ani ni pozo. Lakini umewahi kumuona mtume? Umemsikia mtume akinena mtu akiumwa na nge kitumbo msomeeni Suratul Fatiha? Sikumuona. Tusiwatukue hawa mbuzi. Tuwatukueni. Twendeni tukamuulize Mtume swalla sallam. Ikiwa tulolifanya lafaa, tutakuwa tumeipatia mbuzi. Ikiwa halifai, tutawarudishia. Tuko hapa. Hapa kwanza tupata masala ya kwanza ni haya. Hawa wako zama za Mtume swalla sallam, hupata iye waifanyie na hawayawahi kusikia kwa Mtume. Ni kwamba jambo likiwa kiakili laonekana mtazamo kwamba halipingani na sharia, wafaa kufanya hata kama huyawahi kumuona Mtume. Tuko hapa. Hawana hadithi. Nenda kaisome hii hadithi sahihi. Hawakuaulizwa we bwana umemsikia Mtume akinena kwamba sema la, nimemzungua. Basi mimi najua Qur'ani ni kipozo. Haya, la kwanza. La pili ni kwamba zunguo wafaa kumzungua Muislamu na asokuwa Muislamu. Sio kuile mtu na salaba paka hapa mwambie sikuzungui. Tukuzungua na Qur'an. Huyo alozunguliwa si Muislamu. Huyo alozunguliwa si maana yeo kuna watu kwambia ule kazi yake ni kuzungua wasokuwa Waislamu. Alokuambia asokuwa Muislamu hafai kuzunguliwa nani? Asokuwa Muislamu hafai kusomewa Qur'ani, hafai kusoma yeye Qur'ani, lakini si wewe utamsomea. Kwani ule enda kuzunguliwa huambiwa soma bismillahirrahmanirrahim bismillah? Yeye ukaa akazunguliwa, pengine akapanda, pengine asipande chochote kwa kuangalia tu. Maana yake safari moja wakati wa Imam Ahmad bin Hanbal, ilikuwa Imam Ahmad bin Hanbal ni hodari kutoa watu majini, hodari sana. Sasa mtu akipanda jini yeye hutukua wanafunzi akaenda nao, akasoma zile sura, ule jini hutoka, huzungumza naye ule jini, ule jini akatoka. Sasa Imam Ahmad bin Hanbal alikuwa amekufa. Sasa watu kwa upanda majini, kuna mmoja mwanafunzi akasema, si huona akaenda usoma kuluhia, mfano usoma kuluhia, soma ile sura, jini hutoka. Ule bwana akaenda akaipiga kuluhia mpaka mwisho, jini uko pale pale. Si sura hii hii uisoma, mbona ilikuwa ikisomwa jini hutoka, yeye hatoki? Umwambie toka wewe. Ule jini mwambia soma mpaka uchoke, mimi ni hapa hapa sitoki. Wewe lakini si ulikuwa ukisomewa? Kanena sura ndiyo, lakini msomaji siye. Ule alikifanya kwa ikhlasi, wewe ufanya ongoja hicho cha mfukoni upewe. Kwa hiyo mimi siathiriki. Soma mpaka alfajiri hapa. Hata kusoma mara moja Suratul Bakara, soma mara 16. Mi hapa ndio nakwambia mmetia nanga, sitoki. Kwa hiyo saa nyingine tatizo si ile Qur'ani, tatizo ni ule msomaji. Sasa hata kama ambaye amepatikana na jambo si Muislamu, wafaa wewe kumsomea. Umekwenda hospitali, umemwona mtu si Muislamu, una utungu, msomee dua, mtilie dua, hakuna makosa. Jamanini, dini tusiipeleke kinyume nyume. Hii ndio dini. Hawa walimsomea. Haya, hawa bwana wakatoka wakaja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bidi amuelezee, ya Rasulullah, umeona mbuzi? Tulipita mahala fulani. Kisha tukataka watufanyie wageni wao, wakakataa. Walipokataa, Tukabidi tulale, si wageni wao, maanake maana kutaka tuwe wageni wao watupikie chakula tule tulale, au sio? Si ndio madhumuni ya mgeni? Lakini tukalala nde. Sasa ule mkubwa wa kabila akaumwa na nani huyu? Akrab, nge kitumbo, Scorpio. Ikabidi amefanyiwa dawa asitibike, ikabidi atake mtu katika sisi tu amfanyie ruqya. Mimi nikamsomea suratul Fatiha, fashufia fi lahdhatihi, akapoa hapo hapo. Mtume swalla sallama, sikiza, alimwambiaje? We vipi we umeyapata wapi? Alimwambia wama adraka annaha ruqya, nani alikujulisha wewe kwamba suratul Fatiha ni ruqya, ni zunguo zuri? Na Mtume amsapoti akamwambia, haya na mimi nipeni si nilofundisha suratul Fatiha nani? Si mimi, na mimi nipeni fungu langu. Mtume hakutukua kwamba ataka, lakini alitukua kuonesha kwamba hichi mlokitukua ni halali, hata mimi nimekitukua. Hapa kwanza twapata kwamba jamanini, si kila lifanywalo na wasokuwa Waislamu hatufai kutabana. Manake kuna watu ukifanya yambo wewe huambiwa huko nkuifananisha na wasokuwa Waislamu. Si kila kufanya ambalo hawalifanyi Waislamu ni haramu, la, ni kufanana na wao katika tukusat, ibada. Ibada waifanya namna fulani na wewe ukafanya vile wafanyavyo wao, makosa. Sasa lao wasokuwa Waislamu wamejenga maspitali na sisi hatufai kujenga, tutakuwa tumeataba wao au tutakuwa hatukutaba wao? Yeo hizi nguo turudini kama nguvu nguo za Kiislamu, kila mmoja akavue suruali avae kitambi na itakuwa kazi. La, kutabana, kuna mambo haifai kuwatabana. Ndio Mtume akasema la tattabi'anna sanana, mwendo wanaofanya katika mabaya si mwendo wanaofanya katika mazuri. Wakiwa wao husaidiana, tusisaidiane kwamba wao husaidiana, na ndio wasaidianao sana. Leo ukienda hospitali za misheni utatibiwa bure. Nenda ile hospitali zetu za Kiislamu lia la ilaha illallah, utabaki na la ilaha illallah mlangoni mpaka basi hata geti ufunguliwe. Geti kukufungulia, utabaki na hiyo la ilaha illallah yako Muhammad Rasulullah mpaka ukate roho hapo. Ndio kweli, ndio waqi tulio. Sasa ikiwa wao husaidiana, wakazunguka na mahelikopta kuzengeana waliopo wakatibiana, na sisi tukitukua helikopta tukizunguka tutakuwa tumeataba manaswara, waambiwa wewe wafanya kama wafanyavyo manaswara. La, jamanini, tutafautisheni mambo gani haifai kufanana. Wao wakiwa watumia wasaili liilam, watumia social media, tusitumie, tutakuwa tumefanana na wao. Ndio walozitengeza. Tungoje internet mpaka zitengezwe na Waislamu? La. Pengine wallahi sijui hii dini huisoma vipi, hii dini sijui huifahamu vipi. Na mifano iko mengi katika Uislamu, mambo yalikifanywa si hayafanywi na Waislamu, lakini Uislamu ulikuja akayakuta yale mambo ni mazuri, wakayafiki. Nikupe mfano mwingine. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwasifu al-Ash'ariyya, hili ni kabila la Yemen. Akasema wao ni katika mimi na mimi ni katika wao. Haya, hawa Ash'ariyina wana jamaa zake Abu Musa al-Ash'ari, hawa wana sifa gani? Asema hawa kwao chakula kikipungua, kila mtu katika lile kabila huja nacho kile chakula. Huna kilo 5, huna kilo 10, huna kilo 30, huna kilo kadhaa, huna, wakakusanya mahala pamoja, kisha hukawa hugawanywa cha kutumia kila siku. Kimewasukuma mbeha, kiwakusukuma mbeha, na Mungu huwabarikia. Mtume akasema Mungu huwatilia baraka. Kuna watu walikuwa kwa Mtume swalla sallam, na hawa walikuwa si Waislamu, bado hawajasilimu, ndio tabia yao wakifanya namna hiyo. Kuna watu walikuwa kwa Mtume swalla sallam, Mtume akawasifu. Kulikuwa na wendani wao wamekuja kushtakia, akasema ya Rasulullah, twakushtakia ndaa, tulacho hatushibi. Mtume akamwambia la'allakum taakuluna mutafarriqin, henda nyinyi kila mmoja hula sahani yake. Akamwambia ndio. Akamwambia angalia kina fulani wale hawali ila pamoja, sahani moja.
Siku hizi wewe ukieta chakula sahani moja watu hawapendi. Mambo kutia mikono, hujui mkono afanya nini, hujui mkono. La, kule kula pamoja ni kubarikiwa. Kule kula pamoja ni kubarikiwa. Na mtu akienda kwenye mahala pa biriani kule huzengea, ndio tuketi pamoja, maana yake hucha kuketi na mwingine. Kwa hiyo kuna mambo yalikuweko kabla ya Uislamu. Uislamu ukaja ikakuta haya mambo ni mazuri, yakaendelea nayo. Kwa hiyo zunguo waweza kufanya, usizunguliwe naso kwa Muislamu tu, tahadhari, kwa sababu huisi asije akakuombea kwa jina la Mungu Baba, kwa jina la Mungu Mwana, sijui. Lakini asokuwa Muislamu wafaa wewe umzungue. Wewe kumzungua asokuwa Muislamu ufaa, lakini wewe kwenda kuzunguliwa na mtu asokuwa Muislamu asije akakuzungua kwa majina yasoeleweka. Hata Waislamu asije akakupeleka kwenye mizimu akwambia kufanyia zunguo. Haifai. Lakini ikiwa kwa Qur'ani ni kwa dua, sawa sawa, haina neno, haina neno kabisa. Pili, niwape faida ya Suratul Fatiha, na hii ni mujarrab, mujarrab, sikizeni vizuri. Yoyote yule ashtakiao hasadi, ashtakiao kuona hana raha katika familia, hapendwi, aona jamii humtenga tenga, aona kama kuna kitu kimempata hajui nini, mejaribu kwenda kwa huyu na huyu haenda, usende. Sikiliza, fanya hili, fanya hili. Tukua bakuli la mai, tukua bakuli la maji, kaa nalo, amua siku hiyo, lakini hii kazi mpaka uamuzi. Kaa nalo, lisomee Suratul Fatiha hii alhamdu mara 41 non stop. Nini maana non stop? Yani usizungumze, hata utapumzika, lakini usizungumze maneno mengine. Soma Suratul Fatiha mara 41 kuyasomea yale maji. Kitu cha kwanza. Suratul Fatiha ngapi? Suratul Fatiha nini? Alhamdulillahi Rabbil Alamin mpaka mwisho, bismillah mpaka walallalin amin, mara 41. Ukimaliza hiyo soma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimina mara 41. Yasome yale yale maji, sawa? Usinyamaze katikati yake. Ukimaliza soma Ayatul Kursi 7 moja kwa moja. Ukimaliza soma Qul a'udhu bi rabbil falaq 7. Ukimaliza soma Qul a'udhu bi rabbin nas 7. Ukimaliza soma Qul Suratul Fatiha. Suratul Fatiha tumeshatangulia. Bas nini? Suratul Fatiha, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin mara 41 41. Ayatul Kursi 7, Qul a'udhu birabbil falaq 7, Qul a'udhu birabbin nas 7. Kisha ogea kwa muda wa siku 7. Kama kuna majini wa ulimwengu mzima unao wewe, biidhnillahi watatoka. Biidhnillahi, mujarrab. Kafanye wewe kesho weekend hii ujione, huendi kwa mwenye kuzungua, huendi kwa yoyote. Bora amua. Waweza kusoma, jisomee wewe mwenyewe. Una mtu wako hawezi kusoma, msomee. Narudia tena, Suratul Fatiha mara 41. Usizungumze bwana, usiseme simu hii huyu atakunetea senti. Ukizungumza anza tena, sharti yake usizungumze. Mara 41. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin mara 41. Usizungumze wewe, asome yale maji. Ukimaliza Ayatul Kursi 7, Qul a'udhu birabbil falaq 7, Qul a'udhu birabbin nas 7. Ogea kwa muda wa siku 7, lakini usioge choo cha kwenda haja kubwa, oga kwenye choo cha haja ndogo. Oga. Na ikiwa wewe na mume wako mwaona ugomvi siku zote, ogesha nani haswa? Inshallah mtaona mambo yatabadilika. Huona hamuisi sababu ni nini? Huna raha. Ukilala na mkeo huona kama ulala na nduyo. Nenda kawafanyie hii, fanya hii, usinitafute ustadhi kadha, mmeshakupa hii. Insha Allah taala, biidhnillah, biidhnillah utaona mabadiliko yatakavyokuwa. Kwa hiyo kuzungua ni kitu kilikuwa katika sharia. Haya yote niliyoyazungumza nilikuwa nataka kutoa istishhadi ya kuandaliwa mgeni.
Kwamba wale jamaa walikuwa watoka safari, wamepita kwa watu wakawaambia sisi ni wageni, tufanyieni nini? Usikatae mgeni akija, hujui ni hayo. Angalia, walikuwa wangewatindia mbuzi mmoja tu, kama aliumwa wangemzungua, hangemzungua? Walikataa, mlilia choyo engezwa. Lau kama wale wageni waliwaambia jamanini, si wageni, hatuisi mahala, karibuni, haya watindieni mbuzi. Wakawatindia mbuzi mmoja, wakawapa chakula. Ule ameumwa, angekuwa zunguo si mtu mmoja, wangemzungua wote, au sio? Lakini walikataa, mumeumwa, mwataka zunguo. Kwa hiyo sasa zunguo hakuna bure, zunguo si bure, zunguo kwa mbuzi. Kwa hiyo kutukua kitu kwa ajili ya zunguo si makosa. Labda hawa vijana wa kisasa wa Google watakwambia haifai, wakati wa Mtume hawakutukua senti, wakwambia toa mbuzi. Sasa tutaweza kila mwenye zunguo ae na mbuzi? Si kazi hiyo. We nyumba ina lifti upande utie mbuzi kwenye malifti wenyewe watakuruhusu? Ya akhi jamanini, wallahi hii Google zimeleta matatizo katika jamii. Mwate atukue taka kufanyia fanyia hataki huyu ona hatukui senti, wataka wa bure, nenda wa bure. Huyu mwenyewe ataka senti, sasa yeye kete kusomea wewe tu, atakula wakish. Kwa hiyo ugeni una baraka yake. Angalia siri, Mwenyezi Mungu hakulijalia hili tukio litokee ila kwa kukataa kumkirimu nani? Mgeni. Kwa hiyo wewe jitahidi, ukimpata mgeni mkirimu, lakini na wewe nakuhusia usiwe mgeni thakili, maana kuna wageni akia lile begi uliomuona nalo, subhanallah, mpaka umwambie bwana, wajua sisi tumeazimia kugura Disemba. Idha halla thaqilu fi ardhi qaumin fama lisakinina siwa rahilu. Kuna wengine wakishukiana na nyumba utatamani uondoke wewe umwatie yeye nyumba. Usiwe thakili. Mimi siku zote unena neno namna hii, ukenda ugenini mahala jitahidi usishibe, kashibie hoteli. Mbona huli? Mimi ndo kawaida yangu nikisafiri wasipendi pendi kula. Kumbe kuna mahala pengine henda ukayaza, lakini sio wewe ukiekewa, mashallah tamu, mashallah tamu, hela niongeza kidogo, hata anda kutilia pilipili na mtuzi ya kutilia ukwayu mwingi kila apenda mno tusikali. Mke wangu mashallah apenda sana pilipili na kumbe si pilipili, hataki ule. Kwa hiyo kuwa mwepesi, kuwa mwepesi, usithakilishe watu. Ule mmoja alikuwa mgeni, alishukia mahala safari atoka Amu ya uzao Mombasa, shuka wito pale kwa rafiki yake, akaenda kwa rafiki yake wakati wa mtana kumsalimia. Ule bwana, basi subiri, utaondoka na gari ya saa 8, subiri tule. Ule bwana akamwetea wali, ngoja nikatukue mtuzi. Kenda kia wali wa meshaumaliza, ameata mtuzi, basi ngoja nikuongeze wali kidogo. Amekwenda kutukua wali, akia mtuzi umeunwa wote. Ameuata ule wali, kamwambia ewe ni amwambia, utatangamana ndani wao wenyewe. Mmekwenda meweka wali, ndio tena kutukua mtuzi, kia wali mmemaliza chote, mpaka mmemaliza nyumba kavu, mmemaliza. Haya bwana, haya bwana, niombee Mungu, wajua mimi safari hii nendao kumuona daktari wa tumbo sili uzuri, nendao kama siku mbili inshallah tarudi tapitia kwa hapa. Akamwambia mimi peta kwa siko. We tumbo hukuma, mambo ni haya, ukiwa tumbo nzima si utanilala mimi wewe? Umeona? Kuwa mwepesi, yani mtu mwenyewe awe na raha, kwambie bwana siketi leo, si ulale. Akuone ni mgeni, huna thakili, mgeni huna uzito, mgeni. Lakini mgeni wengine ndio kukosesha thawabu. Usiwe namna hiyo. Wewe uko nyumba za watu na uthakili kwa yu taka hichi taka. Mimi bwana, wajua mmezoea baada ya kula lazima mpate chai, basi kashukia hoteli. He, kalifisha watu kama nini tena, mimi chai yangu napenda mayani kidogo, mimi chai yangu napenda sukari. We basi wewe safiri na majiko yako bwana. Yaani kuna watu wana masharuti utafikiri sharti za sala. Haitakiwi. Wewe ukienda mahala upe wao twende. Hula haya huli basi hata kuwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, akipenda kitu hukila, akiwa hakukipenda hukiata. Ugeni siku ya kwanza ni lazima, ama siku ya pili na siku ya tatu ni mustahaba, ni sunna. Adhiyafatu thalathatu fama waraa dhalika fahiya sadaqa. Baada ya hapo Sasa hapa ataweza kumwambia bwana, basi siku tatu zimekwisha, zengia pako pakwenda, zengia mahala pakusafiri, usiketi tena hapa. Lakini mgeni pia yatakiwa kama alivyopanga sharia, usende wewe ni mwanamume ukashukia nyumba ni mwanamke peke yake, useme mimi ni mgeni, haifai. Mgeni huyu haifai kumwangalia. Mathalan, mimi na ndugu yangu wa kiume mathalan yuketi Malindi au Nairobi, ule ndugu yangu hako, aliyoko ni mke wake, mi nende nishukie kule kwa mke wake ndugu yangu. Je, yule afaa kuniandaa mimi na mimi nitaketi mimi na yeye tu? La, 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 la. Haram, haram. Utashukiaje wewe? Utashukiaje kwanza kwenye nyumba yeye aliyoko mwanamke tu, si maharimu yako? Sema huyu bwana ni mke wake bro. Hakuna mke wake bro. Tena hata wengine manake mathalan pangine ule ndugu yangu mimi ndo nilomlea, yuaniita baba, yuani si yatokea sangine ukaona ndugu yako mkubwa, wewe ukiinukia nyima muita baba na ni ndugu yenu, au haitokei? Lakini kizazi yenu nani yako? Ndugu yako. Mke wake maharimu yako? La. Sasa hata kama muita baba na pengine mke wake wewe muita nani? Mama. Si bila shaka itakuwa namna hiyo. Mimi ni mkubwa wa ndugu yangu takriban miaka 40. Yule ndugu yangu mimi ndo nimemlea, amelelewa na mke wangu, mimi waniita baba na mke wangu yamuita mama. Lakini je, mimi mbabake? Muko jamanini? Mimi mbabake na yule mke wangu mamake? Je, afaa kwenda kushukia kwa mke wangu ikiwa mimi siko? Haifai. Nini sharia? Shariatullah haifai, hata kama yomuita mama. Ehe. Mimi nina mathalan nina watoto wangu sawa mwa kiume sawa mwa kike, afaa kushukia kwa sababu kuna maharimu zake pale ndani ya nyumba, sababu watoto wangu maharimu zake, si yeye ni ami yao. Lakini la, aliyoko ni mke wangu tu, pengine na mfanyikazi. Hata kama ule mke wangu ana miaka 60 na yeye una miaka 20, humuita mama. Jamani, kuitana sio kuhalalisha. Kuitana sio kuhalalisha. Hafai kushukia, haifai ugeni wakati kama unu, haifai. Sio kila ugeni wastahiki kuwa ni ugeni. Au wewe unietee mke wako, salamu alaikum bro, wife leo atakuja hapo, atalala kama siku mbili, au atalala hapo Nairobi, kesho ndege yake alfajiri. Yani mke wako atalala kwangu na mimi sina mke. Upo? Mke wako atalala kwangu, mimi na wewe ndugu baba na mama. Mke wako atalala kwangu na mimi sina mke, ati safari kesho asubuhi. Ataingia ndege ya saa 6, utamtukua kesho saa 4 utampeleka airport, mpeleke hoteli. Usimweke nyumbani kwako, haifai, ni haramu. Ukimweka utapata madhambi. Kwa hiyo jamanini, sharia tuitunge. Yeo haswa hupewa haswa, bro, wenda basi nitakukatia tikiti, utasafiri na wife wangu, na wife utasafiri na shemeji yako. La haula, khabithi la amal, dayuthi mkubwa. Yani umpe mke wako parseli, umpe mwanamume mke wako parseli. Wewe mume gani wewe umpe mke wako mwanamume parseli? Haifai jamanini. Sisi enda na mila tu, hatuangalii Mwenyezi Mungu. Na twaona mitihani mingi watu hupata. Waswahili walinena kitambo, shemeji shemeji zinyata zimata, na kweli leo wangapi? Mimi yuzi kuna moya amenipigia simu akanambia, ustadh, nafaa kumuoa mtalaka wa bradhangu. Bradhangu amemwata mke wake, lakini mimi naye twapendana. Mulikuwa yeye mkapendana wewe? Umeona? Kumbe ukiangalia chombo cha nduye, ndugu yangu ampata chombo. Ha? Mwambie afa, mtukue kwa jumla tena. Tukue ndo apate kuingia adabu. Sasa huyu akimuoa urongo atawasita ndugu zake wote, ataona kama atadinu tudanu tit Kama mimi nimempokonya bro na mimi nitapokonywa na bro, takuwa bro vipi? Wife yuko? Ah, wife hajisikii vizuri uko ndani, kumbe ameambiwa usitoke. Haamini tena mtu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipozungumza hadithi kama hii, iyyakum wadukhula ala nisa, tahadharini kuingia sehemu ambazo ni haswa kwa wanawake. Mmoja akamwambia, ya Rasulullah, afaraaita alhamu, ikiwa shemeji pia asiingie kwa mashemeji zake? Mtume alinena maneno gani? Alhamul maut, shemeji ndiyo kifo, shemeji ndiyo denja, shemeji ndiyo hatari zaidi. Lakini sisi sema wakati wa Mtume bwana ilikuwa hatari, sasa hivi hawana neno mashemeji wa sasa. Wallahi ndio wenye maneno. Na yoyote yule ambaye ataka kukhalifu, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri rabbihim an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Mwenyezi Mungu asema watahadhari wale ambao kwamba wao watakhalifu amri za Mwenyezi Mungu, iwapate wao fitna, mtihani, balaa. Ukikhalifu kaida na kanuni za Mwenyezi Mungu, mmoja katika mawili atakupata, la mahala, hakuna budi. Ima utafitinika katika kule kukhalifu sharia ya Mwenyezi Mungu, au itakupata adhabu ambayo ni mbaya sana. Wengi leo wamefitinika na mashemeji zao. Wengi leo wamefitinika na sijui first cousin na second cousin na third cousin. Haifai, sharia ni sharia, lazima tuende kwa mipaka. Mimi sina wasiwasi na wewe, ala alaini waras, lakini ni shariatullah. Mwambie mtu bwana, salla ala shemeji, hata mimi huniamini na kuamini sana, lakini sharia haikukuamini. Kama ilikuwa wastahiki kuaminiwa, angekuamini nani? Allah. Mwenyezi Mungu ndo amenikataza mimi nikuamini. Kwa nini wewe uwe mwaminifu mimi simwamini Mungu? Mimi nimemwamini Mungu. Ikiona mimi kutokuamini wewe kwamba mimi sina imani na nsiwe na imani kwako wewe, lakini hii ni sharia ya Mwenyezi Mungu. Lakini waangalie wale watumiao usahilifu, shemeji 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 shemeji. Haya, wengine wakazalishwa nao wameozewa. Kijana akiangaliwa, mfanana na yeye mfanana, manake nyinyi ndugu. Huwezi kunena kijana si wako, mwana wa nduyo mara nyingi atafanana na wewe. Subhanallah. Kwa hiyo ugeni pia una sharuti, sio wewe mwanamume mtukue mwanamke mgeni. Ah, karibuni wageni. Tena utaona haswa wale wasomao ma university, wanazitaja zile nyumba zao za kukaa, ha? Hostel zile, watamwalika karibuni, huyu bwana ni mkosti mwenzangu, karibu bwana utembelee bwana, wageni utembeleana. Hakuna wageni kutembeleana bwana, wewe mkosa adabu. Utamtukua yeye mwanamke, wewe mwete kwako, mwambie ndio unitembelee bwana. He bwana, ni ugeni bwana, ugeni katika Uislamu bwana ni kitu muhimu. Huo si ugeni ono, huo kukosa adabu, kukosa heshima na dini. Ugeni watembelee wanaume wendani wako, na yeye hata atembelee wanawake wendani wake. Hakuna ugeni wa namna hiyo. Kwa hiyo ugeni una mipangilio na nidhamu zake katika Uislamu. Haufanywi kwa bima tafaka kaifa tafaka, vile utakavyo wewe, la, hauendi namna hiyo. Kwa hiyo lazima tufuate nidhamu ambazo kwamba hazitotoka katika maadili, hazitotoka katika mipangilio ya kisharia. Uwe wewe ni mwanamume na ule mgeni aliyokuja ni mwanamume, au ni mwanamke ambaye ni maharimu yako, au ni mwanamke amekuja na maharimu yake, sawa. Lakini wewe na mwanamke ambaye si maharimu yake, ati tufanya kazi pamoja, hakuna neno bwana, huyu ni besti yangu. Hakuna besti katika sharia. Besti yako ni ule ambaye kwamba wewe sharia ya kuruhusu awe besti yako. Asokuwa besti yako hafai kuwa besti yako. Kwa hiyo mgeni ambaye si maharimu yako ukimtukua nyumbani, badala ya kupata thawabu utapata madhambi. Kwa hiyo hii hadithi tusiitukue, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, amkirimu mgeni ambaye astahiki kuwa ni mgeni ndani ya nyumba yako. Na hata kama si Muislamu aweza kumkirimu mgeni, si Muislamu wafaa kumkirimu dhaifahu, mgeni wake, hata kama si Muislamu. Pengine asa iwe ndio sababu ukimkirimu asilimu. Na wewe pia wafaa kwenda kushukia kwa wasokuwa Muislamu, wafaa, lakini bora shukia kwa Waislamu.
Mwingine akwambia taswalie, kwani uliambiwa kiwalewa sio kwa Waislamu huikojolea tu kama paka? La, hendra choni. Lakini we najisi katika Uislamu mpaka uione jamanini. Hii dini sisi dini tumeitukua ngumu. Mtu nyumba si ya Muislamu nena nyumba yote si tahara. Ajabu, ule bwana mmoja alimuuliza Abul Yazid al-Bastami akamwambia, yafaa mtu kuswali kanisani? Akamwambia, moyo wako ukiwa safi uswali popote. Moyo wako ukiwa tahara popote pafaa wewe uswali. Wewe taka mahala tahara, wewe moyo wako wenyewe si tahara, riba iko ndani, utesi uko ndani, si utahirishe moyo mwanzo? Wewe una hamu sehemu ya tini iwe tahara, mwanzo tahirisha nyoyo. Nyoyo zikiwa tahara popote pafaa sisi tuswali. Lakini sisi tunataka nguo tu ziwe tahara, nyoyo wewe waswali huo moyo wako. Mwenyezi Mungu hakunena tahirisha nguo tu, anena wathiabaka fatahir waruiza fahjur. Uchafu, uchafu uliotajwa si choo. Utesi ni uchafu, hasadi ni uchafu, bughdha ni uchafu, shahana ni uchafu. Uchafu za moyo umeaa una uchafu, hata uisi usafishe kwa Clorox, sijui ni kwa acid, hata acid ikitiwa pia haikatui, na sallallahu salama wal afia. Kwa hiyo wafaa wewe kuwa mgeni wasokuwa Muislamu, na wafaa asokuwa Muislamu pia ukamtukua wewe ni mgeni. Lakini kila ikiwa wewe utakutukua mtu ambaye ni mcha Mungu ni bora zaidi, sababu Mtume swalla sallam atuambia la yashabuka illa mu'min wala yaakulu ta'amaka illa taqi. Hakikisha usiwe na rafiki ila mwenye imani, usiwe na rafiki ila mwenye imani. Hakikisha rafiki yako ni mtu ana imani. As-sahib sahib, rafiki huvuta tabia. As-sahib sahib, rafiki huvuta tabia. Wala yakul ta'amaka illa taqi, hakikisha chakula chako humlishi ila ambaye yeye wamuogopa Mwenyezi Mungu. Mlishe mtu ambaye ukimlisha baada yake hatakwenda kwa wallahi kibiriani hichi sasa yao takazanguleta hauzi tumpate halele. La haula wala quwwata illa billah. Mlishe mtu ukimaliza kwambia nimeshiba nitafuta tasbihi tu sasa. Ewa wewe umlisha mtu ukimaliza ndio sababu kwenda kufanya maasi. La, wala yakul ta'amaka. Tahadhari, chakula chako usimlishe ile ambayo kwamba ni taqi, itakuwa ni sababu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo angalia, watu wengi wapenda kuwalisha wasokuwa mataqi na hufanya na sherehe kubwa, na mtu akaitazizi, leo mmemlisha kiongozi fulani, mmemlisha faltani, mlishe anaomuogopa Mwenyezi Mungu. Lakini ndio hayo, aba Allah, Mungu amekataa halali haiwezi kuliwa ila na watu wanaomtii Mwenyezi Mungu. Halali haiwezi kuliwa ila na watu wanaomtii Mwenyezi Mungu, na haramu huwezi kuwalisha watu wasomtii Mwenyezi Mungu. Haramu lazima utakwenda kuwalisha watu poka poka. Nyingine na poka poka si maana watu hawana maana, yani watu hawamchi Mungu. Watu watakaokuya katika chakula chako ni watu hawajui kumdhukuru Mungu, ni watu hawajui kumsabihi Mungu, ni watu hawajui kumstaghfiru Mungu, ni watu hawajui kuamrisha mema, ni watu hawajui kukataza maovu, kwa sababu ya kile chakula cha haramu. Aba Allah, Mungu amekataa. Halali haiwezi kutumika ila mahala pa halali, na haramu haiwezi kutumika ila mahala pa haramu kabisa, haiwezekani. Waman akala halalan ataat jawarihuhu shaa am aba. Ukila halali siku zote, wataka hutaki, utafanya ibada, kwa sababu halali haikubali ila taa. Halali haikubali ila taa. Na we angalia wale walao zile zitu fulani wale wakimaliza kila mmoja, hakuna kwambia basi ndio kupiga tahajudi. Sababu zenyewe sisi tu za halali. Wewe ushasikia watu wametoka Leta House wakashukia Shibu wakanena tutakuswali tahajudi? Watashukia Casablanca, watashukia wapi? Watapakae mashariki al-ardhi ya magharibi ya kila mmoja usenge akhirigati. Nasallallahu salama wa afia. Nini? Si halali. Halali haikubali ila taa. Ukila halali sawa sawa utajisikia nishati. Waitafuta tasbihi huoni usikii. Wautafuta mswahafu huoni usikii. Watafuta sala ya mtume huoni usikii. Ni ile halali hukupeka, yani hukuchoma wewe. Hey, haya fanya ibada, fanya ibada. Na ukila haramu utazengea maovu tu, utazengea haramu. Nende huku mmeshiba, ngoja nende Leta Housing Nkaburudishe roho, uburudishe. Nkwenda kuizidisha moto wewe, kwenda ukazengee mambo ambayo kwamba hayana maana nini, haramu. Kwa hiyo jaribu chakula chako kulisha wageni ambao ni wema. Na wewe ukiwa mwema asli hutopata wageni ila wema, na ukipata muovu mbadilishe. Sio aye mgeni kwako si mgeni mwema umwambie bwana wewe usishukie huku kwangu, mwate ashukie, mbadilishe, mconvince mpaka awe na yeye atapenda mema. Bwana msikitini tuweze tukaswali. Mimi nasikia ninacho. Msikitini hapo tu bwana, twende utaona na msikiti wetu, utaona na kadhaa na kadhaa. Mwate aswali raghma anf, uswali haoni hasikii. Manake kuna wengine wala yatuna salata illa wahum kusala, hawai msikitini ila wazifu basi tu. Baba amenambia, mgeni wangu amenambia, mwenyeji wangu amenambia mfanye iye, hana budi. Lakini itakuwa wewe ndio sababu ya kumfanyisha ile ibada. Kadhalika huyu mgeni katika adabu zake na yeye, an la yadhika ala mazurihi wala yuzijahu, usimdhiki ule ulomtembelea. Kuwa mwepesi, kuwa hafifu dam, kuwa mwepesi. Ukiulizwa vipi jana umelala vizuri, salala yumbu tini kunguni. Wewe kunani kuwazirisha wenyewe, umeona yumbu tini kunguni, shuka nda zako hoteli, mwambie bwana leo safari mimi. Kisha akikuona ndiani vipi? Nilikuwa naondoka bwana, lakini mama na rafiki yangu kumbe yuko hoteli pale, akaniambia ametukua chumba cha vitanda viwili nikampa company. Lakini kuna wageni wengine na hawastahimili, hawastahimili. Asubuhi ukiinuka tu bro, sikulala jana. Kwa nini? Si mbu hao. Wewe umepata kulala bure na kulalamika namna hiyo. Mbu bwana, nafikiri sijui godoro pia lina na kunguni kunguni, sijui wallahi. Kisha nasikia vituko vituko, mara nasikia glasi za gongwa gongwa, mashtaka yote uko la, haitakiwi. Adabu ya mgeni ni stahamili, stahamili. Angalia Imam Shafi. Imam Shafi alikwenda kushukia kwa nyumbani kwa Imam Ahmad bin Hanbal, mwanafunzi wake, akapewa chumba. Ule bwana Imam Shafi alikuwa siku zote humtaja Imam Ahmad bin Hanbal, siku zote humtajia mwanawe Abdullah kuhusu Imam Shafi. Imam Shafi ni kadhaa, Imam Shafi ni kadhaa, yani humsifu sifa nyingi. Imam Shafi ni kama afia kwa mwili. Je, umeona mwili waweza kuishi bila kuhitaji afia? Imam Shafi ni kama yua kwa ulimwengu. Je, ulimwengu laweza kuketi bila? Huyu kijana akawa na hamu kumuona wewe Imam Shafi asifiwao. Siku hiyo akamwambia baba, hela mualike aye nimuone. Akaalikwa akaya. Alipokuya sasa, huyu akataka kujua huyu Imam Shafi ana ibada gani usiku. Vijana walikuwa wayua hilo. Vijana walikuwa wayua kwamba mtu ukiwa mwema alama kubwa kwamba usiku halali ufanya ibada, ndio alama ya mtu mwema. Sasa usiku kawa humpiga chabo kumwangalia, atainuka sasa, hainuki sasa, atainuka sasa, hainuki sasa, atainuka sasa. Ule ulele tu, hainuki hata kuswali raka mbili, kisha amelala hata hakuelekea kibla. Mbona huyu hata sunna? Manake sunna kulala ulale kwa upande wa kulia kama alivyosema Mtume swalla sallam, kwamba ukitukua sehemu yako ya kulala, fanim ala shiqqika al-ayman wa kun akhira ma taqulu bismika allahumma wada'tu jambi wa bismika allahumma arfa'uhu allahumma in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfadhha bima tahfadhu bihi ibaduka as-salihun allahumma inni wajjahtu wajhi ilayk wa fawwaltu amri ilayk wa alja'tu dhahri ilayk raghbatan wa rahbatan ilayk la malja'a wa la manja minka illa ilayk amantu bikitabika alladhi anzalta wa binabiyika alladhi arsalta. Mtume asema mwenye kunena maneno haya wakati wa kulala ukafa usingizini, wafa wewe ni Muislamu. Maneno tu umeyanena basi, hakulala kwa kuekelea kibla. Asubuhi katika kula, Imam Ahmad sasa akawa yuamuuliza Imam Shafi baada ya mtoka alfajiri, wamesoma nyiradi zao, ya Imam, mbona yana ulipolala hukulala kuelekea kibla? Akasema kulikuwa kuna mswahafu kwenye nyuma yangu, kama nilielekea kibla ningeupa mswahafu maungo, na mimi mswahafu una cheo zaidi kushinda Alkaba.
Nikaona si adabu mimi kuupa mswahafu maungo. Wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi, nikaona siwezi kuupa mswahafu na sina idhini ya mimi kuutukua ule mswahafu kuondosha kuweka mahala pengine, si wangu, sikupewa idhini. Nikaona ni afadhali ni khalifu sunna ya kutoelekea kibla, lakini nisiupe mswahafu maungo. Mbona hukuinuka kuswali raka yote? Asema nilikuwa nikifikiria hadithi ya Umair, madha faala Nughair. Ni hadithi ya Mtume swalla sallam. Kulikuwa kuna sahaba akiitwa Umair, ni kijana kidogo, alikuwa na kijindege. Kile kindege kilikufa. Sasa Mtume siku hiyo akamwona, akamwambia, ya Umair, madha faala Nughair, kindege chako kiko wapi? Asema mimi nikifikiria hii hadithi nikatoa ndani ya hadithi kama hii ni masala 70 ya kifikihi. Imam Ahmad akamzungukia mwanawe akamwambia, angalia, umeona babako ujifikiria yeye. Imam Shafi ameketi huwatungia umma masala 70 usiku mzima, umeona? Akamwambia kweli babangu, nimeamini. Shahidi hapa, angalia adabu ya mgeni. Mekuya meona mswahafu hapa, wewe umekuya mbona kitanda kimekuwa hapa kwa mbali na feni, usikie usiku grrr, grrr, mgeni angataki angatua. Hey, fanya adabu hata vile vile mswahafu si, mimi sikupewa idhini, lakini wageni wengine wakiingia hata shawa ataibadilisha. Ilikuwa upande wenu ukiingia chooni kimebadilika, choo kiko huku, hii iko huku, hii iko huku. Haula wala quwata illa billah. Wewe umekuwa mwenyeji ndo mgeni. Kwa hiyo adabu ya mgeni, ukifika mahala yataka usiete izaaji ndani ya ile nyumba. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.